Karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania bara. Mbele yangu hapa nipo na Rogers Mkono, shabiki na kindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, mwana ubaya ubwela, mzee wa makalama.
Ndio. Ndio. Mimi kwanza namshukuru Mungu, leo tupo kwenye 10 la pili.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi wako 13, wengine leo 12. Kwa hiyo mimi namshukuru Allah kufika leo, na pia nakushukuru dadangu Aisha kuja kunitembelea.
Ndio.
Wacha tuwape madini wanaotufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Rogers Mkono, tuanzie mapema hii leo. Afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amewapatia bwana mwaliko wa iftar kama wanasimba, kama mwanasimba na kama shabiki wa mpira nchini kwetu Tanzania.
Ndio. Ndio.
Vipi mwaliko wa Young Africans mmeupokea kama wanasimba
Mimi kwanza namsikitikia kwanza Ali Shabani Kamwe, namsikitikia kitu kimoja. Kwanza mtu wa kwanza atakiwa kumwalika awe babake mzazi, Mzee Kamwe. Lakini katika yale majina pale aliyoyataja babake pale hayupo. Kwa hiyo kwanza atabidi aje atoke hadharani Ali Kamwe atuambie ana shida gani kati ya yeye na mzee wake.
au si mambo binafsi?
Haiwezekani. Si Simba yule. Kwani babake pia sana ushawishi mitandaoni? Ana ushawishi mkubwa mzee Kamwe mtandaoni. Mimi mwenyewe namfuatilia. Sasa haiwezekani akamwalika Mediali, sijui mzee Mguto, sijui bodi ya ligi, sijui nani. Kwa nini babake sio jina la kwanza pale? Yaani kwa haraka haraka tu, kwa haraka haraka tu. Ali Kamwe na babake wako sawa. Haki ya Mungu nakwambia.
Huone usawa?
Ali Kamwe na mzee Kamwe wako sawa. Ila kutokana yule mzee ni mtu mzima, wale ujue ni wazee wa Nyerere. Kama wazee wa Nyerere wale Mwenyezi Mungu amewapa hekima. Anajua tu mwanawe anatafuta riski, mzee tu anaamua kujibu kishujaa. Ndio maana hata ukiangalia wakati Ali Kamwe anamkabidhi nyumba mama yake, babake watu walimfuata babake Ali Kamwe, hususan hizi media, ili kutaka kinachoendelea kati ya yeye na mzazi mwenzie. Lakini mzee yule amejibu vizuri, yani kama vile mwanasiasa. Yani amejibu vizuri kabisa. Mimi leo nilitarajia katika hii iftari ambayo imeandaliwa leo na Yanga, au sio bwana? Mimi nitaka mtu wa kwanza awe baba yake Mzee Kamwe. Yaani pale wa kwanza kabisa amtaje baba yake Mzee Kamwe. Kwa nini baba yake hakumtaja? Inabidi aje kwenye mbele ya media atuambie ana shida gani kati ya yeye na baba yake. Hilo kwanza namba moja. Namba mbili, mimi hata unipe 200,000 alafu uniletee na futari ambayo imeandaliwa na Yanga sili.
Rogers Mkono.
Nakwambiaje, sio 200,000 tu, hata unipe milioni hii bwana, iftari imeandaliwa pale Yanga. Kula iftari, mimi siwezi kula.
Tuko katika mwezi mtukufu lakini
Ni sawa, lakini mimi si maamuzi yangu. Kwani mimi kukataa iftari yao kwani ni haramu?
sio haramu.
Sasa mimi si maamuzi yangu, utanipangia wewe? Kwa sababu ile iftari ni chakula kama chakula kingine. Iftari unapofungua, si Mtume ametuelekeza ndani ya Uislamu. Cha kwanza ufungue na tende kama una tende maji. Kwa hiyo mtu anapoagiza iftari kile ni chakula kama chakula cha usiku. Kwa hiyo mimi nilitamani mtu wa kwanza kumuendo awe baba yake, sio sisi. Mimi pale maskani yangu pale Pemba na Msimbazi, pale mimi nilipewa 300,000. Nivae tu jezi ya Yanga nipigwe picha na nimekataa. Laki hizo bwana Sheroja, Yanga inafanya vizuri, nikamwambia sawa.
300,000.
Hata sisi tunahitaji tukupe fulana ya Yanga hii uivae tu tukupige picha. Nikamwambia wewe hii mimi itanitafuna miaka 1000. Maisha unajua sana yanabadilika.
Ndio.
Mimi naweza baadaye nikawa mkubwa nikataka kwenda kugombea pale uongozi ubaya ubwela. Watu wakishaitoa ile fulana mimi nitapata uongozi.
Huwezi pata.
Sasa kwa nini? Pila kibongo lo mbaya. Uwezekane watu karibuni milioni 30 nyuma wanahitaji pointi 3 na ubingwa, uende ukale iftari pale. Yaani wewe leo hii umwalike Magoli pale aende pale akakale iftari.
Hatuwezi kumuona.
Hawezi kwenda Magoli pale mzee ubaya ubwela.
Si mpira fair. Fair play.
Fair sio kwa wale. Fair pale dakika 90 tukishamaliza kucheza pale ndo kuna fair, tunasemeana mikono. Lakini nje pale sisi ni maadui. Mimi nakwambia
Kwa hatuwezi kuwaona viongozi wa Simba kwenye iftari ya Yanga.
ukafuate nini? Kitendo cha kwenda pale wala wanashikiana Simba kwa hapa ubingwa wale. Uende pale ukafuate nini? Sisi tuna shida gani na futari? Sisi wenyewe wana Simba tuko wengi, tunaamua tu kuchanga bukubuku tukapika futari yetu tukaenda kama kwa shishi kwa shishi tukampa hela akatupikia futari tukala.
Rogers Mkono, Ali Kamwe amesema wao kama Young Africans msimamo wao upo pale pale baada ya dabi ya Kariakoo kuyayuka na Simba kuto kufika uwanjani na mchezo kuhairishwa. Wao wamesema tayari washamaliza.
Mimi nimemsikia Ali Kamwe, ila Ali Kamwe ni mdogo sana kuliko hivi vilabu. Kwanza Ali Kamwe nani?
Ally Kamwe si mtu tu wa kawaida. Ally Kamwe anaweza kuzidi mamlaka ya TFF. Hivi unajua ule mchezo ambao alikuwa anataka kufungwa unamjua?
Nani alitaka kupoteza?
Yanga alikuwa anapotea ile mechi. Haki ya Mungu nakwambia. Na ndio maana wamepeleka wale mabouncer. Na walijua kabisa sisi kupeleka mabouncer wa jamaa wachezi. Miaka yote mbona hajapeleka bouncer? Kwani sisi tumecheza dabi ngapi na Yanga? Sisi tumefungwa mara 4 mfululizo. 5-1, 2-1. Mechi inayofuata ngao tumenyimwa tuta dakika 90 kijili. Refari kameza pia kaondoka nayo tukasema sawa. Mechi ya pili penalti 4 Kibu Dennis. Refari kameza Ramadhani Kayoko miezi minne hajachezesha mechi tokea mwezi wa 10. Mechi ya kwanza ameenda kuchezesha mechi na Fountain Gate na Kenegodi. Si umeelewa vizuri Mbeya kule.
Mbeya.
Miezi mingapi hiyo? Kwa hiyo kilichofuata Yanga alikuwa anafungwa na ndio maana Yanga amepeleka pale mabouncer. Ila wachambuzi wengi wa kibongo bado, yaani wachambuzi wengi bado. Ndio maana mimi nilitamani hata sheria zibadilike. Yaani wachambuzi wengi wa mpira wao wamecheza mpira. Yaani ukiangalia katika mechi nne tulizocheza na Yanga, katufunga 5-1, katufunga 2-1.
Ndio.
Mechi ya tatu refari kawabeba Yanga. Sisi tumenyimwa tuta dakika 90. Shadrack Boka anamchezea kijili.
Lakini ukiwasikiliza Young Africans kutokana na uamuzi ambao hivi sasa umefanyika, wanaona kama Simba nyinyi mmependelewa.
Tumependelewa vipi? Tumependelewa vipi?
Mechi kuahirishwa, wanasema mlifanyiwa fujo na Pamba, lakini mliweza kuingiza kikosi chenu uwanjani.
TFF ana mamlaka ya kuahirisha mchezo na ule mchezo ulipofikia tayari ulikuwa uadui. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo TFF ana uwezo hata akaitwa akasema bwana mimi ule mchezo tumalize kutoka na 1 2 3 4. Kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Yeye alikaa mwapende amani.
Wote tunapenda amani.
Wote? Sasa kwa nini apeleke bounce?
Tunapenda amani.
Je, kama angemchoma kisu Fadu, tungesema mchezo uchezwe? Angemchoma kisu Mohamed Hussein Tshabalala, kapteni Simba Sports miaka 15 mfululizo. Angesema mchezo ule uchezwe? Waache janja janja. Wanajua kilichokuwa kinachotaka kuwatokea Yanga Afrika. Ila wengi tu wamejificha kutokana sasa hivi unajua ukiangalia huyu mwamba huyu kakamata.
Nani alokamata Rogers?
Herufi tatu JSM. Huyu kakamata. Umeelewa vizuri? Yaani huyu kakamata ukimsifia tu unagawa vocha yako ya shilingi 20,000. Yaani ukimsifia tu kama mwandishi wa habari kwenye kituo fulani ukiongelea masuala ya JSM, bwana hem njoo kwanza katika iftari. Na leo utawaona leo.
Rogers mkono.
Leo utawaona waandishi wote uchwala katika iftari. Wewe somealikwa wa kwanza wao. Na bakuli lao namna hili. Kutoka pao unapewa na vocha unaondoka. Hakuna kuiponda Yanga. Unajaribu Yanga uijenge Yanga. Kwani Yanga pale hakuna wachezaji wabovu? Si wako pale? Si wako pale? Haya, mfano mfupi. Tuna shemeji yetu sisi pale.
Aziz Ki.
Aziz Ki. Hivi kuna ndoa inaozeshwa vile?
Kwani ile sio ndoa?
Wewe ndoa haiko vile. Kuna watu wanne lazima wahusike. Mzazi hayupo, kaka hayupo, baba mkubwa hayupo, babu. Babu yake Aziz Ki pale alikuwepo.
Si alikuwepo engineer?
Nani? Engineer kama nani?
Si kama mlenzi wake.
Katajwa mlezi katika dini yetu tukufu ya Qur'ani.
Kwa hiyo ile ndoa ni batili kwa mujibu wako.
Ipi? Ile bai ni batili. Yaani wa kwanza faza, hayupo faza kaka, hayupo faza baba mkubwa, hayupo baba mkubwa, babu.
Kwani huwezi kuozesha?
Wa kusimamia jambo. Yeye engineer kama naye anakosimamia zile ndoa za watu. Na ndoa yenyewe pale ipo na meneja wa Hamisa. Yaani mapato na matumizi anapiga yeye meneja. Ola famasia. Hela zote anaacha hapa Bongo. Mimi sina kwambia.
Kwa ndoa ya Hamisa na Aziz Ki hakuna.
Hamna ndoa pale, yale maigizo tu, ndoa pale hamna. Na yoyote anaosema ile ndoa yeye kaozeshwa vile. Yoyote anaosema ile pale ni ndoa halali, yeye kaozeshwa vile. Nilimsikia kakangu mmoja anaitwa Mwijaku. Namfuatilia sana. Tumuulize yeye Mwijaku. Na bahati nzuri Mwijaku dini kasoma, ni mtu wa Kigoma. Yeye kaozeshwa vile. Yaani katoka hapa kaenda kufanya kazi, meneja yake kamuozesha mke. Inawezekana?
Kwani haiwezekani kidini?
Aya, hamna ndoa hizo bana wewe. Hata kama wanasema binadamu akifa zikwe haraka, sio haraka unavyotaka wewe, lazima vikao vifanyike. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika vitu vile hajabahatisha. Yaani ndugu Mwenyezi Mungu hajabahatisha. Wewe unaweza ukawa tajiri lakini ndugu yako akawa chizi, lakini huyo ni ndugu yako. Na Mwenyezi Mungu anasema ukimkataa ndugu yako wewe ni moja kwa moja motoni. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajabahatisha ni ndugu. Wewe unaweza ukawa tajiri, lakini ndugu yako katika utajiri, katika ndugu zako hao wengine, mwingine chizi, kuna mwingine mvuta bangi, kuna mwingine mwizi, lakini ndugu yako. Sasa wewe kataa, mimi sio ndugu yangu.
Wewe toka nyumbani kwangu, mimi sio ndugu yangu, wewe motoni. Mungu hajabahatisha. Kwa hiyo tumuulize yeye Mwijaku aliozeshwa vile. Atuletee majibu. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ukizungumzia katika sinolia, wale ni wajanja wajanja. Ila mwaka wamekutana na ubaya ubwela. Kwanza wao wenyewe ukiangalia kibendeti yao ya Yanga nzima, hawajategemea kama mpaka sasa watachana pointi moja.
Hawakutegemea.
Hawakutegemea.
Simba imewastaajabisha watu wengi.
Yaani hawakutegemea. Sio wao mpaka wachambuzi wote hawakutegemea kama sisi tutapishana Yanga pointi moja. Na sisi mpaka sisi tunafika pale, sisi point tumetoa wenyewe kwa wapinzani.